Let's Gospel for today tunaye mwimbaji wa nyimbo za Injili mwanadada Bella Kombo. Leo ametoa mtizamo wake juu ya maeneo tofauti ambayo yanagusa muziki wa Injili. Kwanza amezungumzia swala zima la muziki wa Injili kuchukuliwa kawaida ama kuchukuliwa poa na baadhi ya watu, akisema ipo haja ya uimbaji wa Injili na watumishi wa Mungu kuwekeza kwa ukubwa kwenye huduma hiyo ili ule utukufu wa Mungu watu wauone kwa uhalisia.
Gospel music kuna namna watu wame underestimate, yani wanaona ni kama vile shamba fulani na nini, but tunatamani kufanya vitu vizuri sio tu kwenye upande wa sauti, mionekano, lakini pia standards. Yeah, ndio maana tunagharamika kufanya ibada Mlimani City, the last event imefanya Superdome. Kwa hiyo unaona tunajaribu kuweka ile standard kwa sababu pia vitu vya Mungu ni vya standard. Tunasema Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu yote. It means hata sisi watendakazi wake tunatakiwa tufanye kazi katika viwango vile vya juu kama tunavyoona wenzetu upande wa pili. The way wanafanya mambo makubwa. So sisi na sisi tunatakiwa tuwe na hiyo motive ya kutaka kufanya vitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sio kwa ajili yetu, lakini Mungu wetu jinsi alivyo tumrepresent kama alivyo. Kwa habari ya kusema kufanya kazi na mtu ambaye anafanya secular ni mpaka nipate mwongozo, kwa sababu hizo ni falme mbili tofauti na hata misingi yake ni tofauti. Si, unajua upande wa gospel huimbi tu kwa sababu unaburudisha watu, lakini kile unachokiimba lazima watu wawe wanakielewa. Kwa hiyo nikimuimbisha, let's say leo ninaamua kumuimbisha mtu fulani au msanii fulani wa secular. Je, anachokiimba ni halisi kwake? Anakielewa? Kama hakielewi na sio halisi, inakuwa ni burudani. Na sisi sio waburudishaji, sisi ni watu ambao tunafanya kwa ajili ya mtu mmoja kupona na ni kujenga ufalme wa Mungu. Lakini Mungu akisema fanya na huyu mtu, nitafanya kwa sababu najua ana mipango, anaijua mbele yetu zaidi kuliko sisi. Napenda kupendeza, napenda kunukia. Kama uko karibu yangu unaweza ukaisikia ninanukia. So napenda kujipenda kwa sababu Mungu wangu alinipenda, mimi ni wa thamani sana mbele za Mungu. Kwa hiyo ule uthamani lazima niuishi. Lakini pia mimi napenda mambo ya fashion, mimi ni designer, huwa na design outfit zangu mwenyewe, nachora mwenyewe, nampa tu fundi idea ananitengenezea, kwa sababu natamanigi sana pia watu wa gospel tutokee kitofauti, tupendeze. Kwenye upande wa gospel pia kuna warembo, kuna watu wanapendeza, kuna watu matajiri pia. Sio lazima awepo Beyonce, akija hapo ndo unatoa macho. Hata mimi nikiingia unatakiwa utoe macho, lakini kwa utukufu wa nani? Na katika hali ambayo itamtukuza Mungu. Yeah.
Man, hii ni Let's Gospel one more time. Mimi ni Isaac Meryz 2024 hii hapa. Don't forget to subscribe on our YouTube channel for more infotainment kwa sababu zinakuja za kutosha. Na 2024 kwenye kila neno tuko tayari kuweka vitendo, na kwenye kila vitendo tuko tayari kulipa gharama. Man, mimi ni Isaac Meryz one more time. Call me I am.